Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zinahusisha maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa nchini, na leo tuko hapa mkoani Manyara katika wilaya ya Babati, kanisa la Injili kwa Mataifa Yote ambalo lipo chini ya mchungaji Elias Matei, na leo wameadhimisha miaka 7 ya uwepo wa kanisa hili pamoja na miaka 85 ya kanisa la TAG. Tupo naye hapa, atatupitisha machache kuhusiana na yale ambayo yanapatikana katika kanisa hili, lakini pia historia kwa uchache kuhusiana na kanisa la Injili kwa Mataifa Yote. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, nikupe hongera kwa maadhimisho.
Nashukuru sana.
Labda kwa ambaye anatutazama kwa sasa hivi na anayetusikiliza, angependa kufahamu kwa uchache, kwa ufupi kuhusiana na kanisa hili la Injili kwa Mataifa Yote.
Kanisa la TAG Injili kwa Mataifa Yote, ili kanisa tulianza tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka wa 2020, mwaka 2017. Kanisa hili lipo chini ya limefunguliwa, mimi ndo mfunguzi wa kanisa hili, lakini chini ya kanisa la TAG VCC kwa mchungaji Nicodemus Panga. So tunamshukuru Mungu, tangu tumeanza kanisa hili tumekutana na changamoto nyingi, lakini hizo changamoto Bwana ametusaidia kuzishinda. Na hata sasa hapa tulipofikia tunauona utukufu mkubwa wa Mungu. Ninajua tunatembea katika sadaka za watumishi wa Mungu ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi hii mpaka hapa tulipofikia sasa. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Tunafahamu kwamba tuna miaka 4 ambayo tumeitimiza kwenye kauli mbiu yetu ya miaka 13 wa moto wa uamsho. Unazungumziaje kuhusiana na hali ya uamsho katika eneo hili la wilaya ya Babati, hususan kanisani kwako?
Katika miaka 13 ya moto wa uamsho, tukiwa sasa tunaadhimisha pia kwa miaka 4, tunamshukuru Mungu kwa miaka hii minne. Miaka hii minne tumeona mambo makubwa mengi ambayo yamefanyika katika kanisa letu. Moja ya mambo ambayo yamefanyika katika kanisa letu kwa hii miaka 4 ni mikutano zaidi ya 30 ambayo imefanyika katika kanisa letu katika maeneo mbalimbali, mikutano ya Injili. Lakini semina ambazo zimefanyika zaidi ya 40, hizo semina zimefanyika katika kanisa letu kwa ajili ya kuwajenga washirika, na tunaona jinsi gani ambavyo washirika wamepanda viwango vya kiroho. Unaweza ukaona kwenye historia yetu ya kitabu cha Injili kwa Mataifa Yote, unaweza ukaona jinsi gani washirika wamepanda viwango vya kiroho, lakini pia jinsi gani ambavyo tumepanda kiidadi. Idadi kutoka watu 8 mpaka kufika hapa tulipofikia, tumemuona Bwana ni kutokana pia na mkakati huu wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Nampongeza sana mtumishi wa Mungu na askofu wetu mkuu, jinsi ambavyo amejitoa kwa uaminifu na kwa jinsi ambavyo amefanya huduma hii kwa upana mkubwa sana katika kuzingatia masuala ya kiroho, masuala ya ukuaji wa kiroho, ukuaji wa kimaadili, ukuaji wa kijiografia wa kanisa. Mimi nampongeza sana baba yetu askofu mkuu, lakini pia nampongeza askofu wetu wa jimbo kwa jinsi ambavyo pia ameendelea kufanya kazi hii kwa kubeba maono kutoka kwa askofu wetu mkuu na kuweza kufanya vizuri kama vile ambavyo inavyotakiwa. Ninawapongeza viongozi wote kwa ujumla wao katika kazi nzuri ambao wamefanya. Kama tulivyosema katika risala yetu kwamba tutakuwa tayari na sisi kushiriki chochote ambacho watachosema kwa ajili ya ili kwamba tushiriki wote kwa pamoja katika maono haya, nasi tutakuwa tayari kufanya vile ambavyo inavyotakiwa kufanya.
Nipo na mzee wa kanisa hili la Injili kwa Mataifa Yote, atakwenda kujitambulisha, lakini pia atatuambia kile ambacho Mungu amewatendea kwa takribani miaka 7. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dionisi Safari, ni mzee wa kiongozi wa kanisa la Injili kwa Mataifa Yote.
Amina, niwape pongezi kwa kuadhimisha miaka 7 lakini pia miaka 85 ya TAG. Kipi ambacho Mungu amewasaidia kwa kipindi cha miaka 7 yote katika kanisa hili?
Asante sana mwandishi, ni mambo ni mengi sana, hata nikisema nielezee yote sintayamaliza. Kwa ndani ya hiyo miaka 7 tuliyotembea, Mungu alitenda sana miujiza, jinsi ilivyokuwa kwenye risala tulivyoisikia kwa ufupi pale. Mungu ametupigania sana mpaka hatua hii tuliofikia tu, ni Mungu ametenda mambo makuu ambayo kwa kweli nje ya uwezo wetu. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Suzy Wilson, nasali katika kanisa la TAG Injili kwa Mataifa Yote chini ya uongozi wa mchungaji Wenceslaus Elias Matei. Siku ya leo ni siku yetu ya kuadhimisha maadhimisho ya miaka 85 kitaifa, lakini pia miaka 7 ya kanisa letu la Injili kwa mataifa yote. Kipekee namshukuru Mungu kwa maana ni ametutoa mbali, kwamba nikiangalia kipindi cha nyuma tumetoka kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni magumu kidogo, hali ambayo tulikuwa tuna kodi nyumba na kiwanja pia, lakini Mungu ametupigania, ametuwezesha na sasa hivi tuna kiwanja chetu na pia tayari tumeshaanzisha jengo letu ambalo sasa lipo katika hatua ya upauzi. Kipekee namshukuru Mungu kwa kweli ametupigania na kutuwezesha. Amina.
Tupo na watoto hapa na miongoni mwa watoto wameonyesha leo vipaji vyao mbalimbali ikiwemo kutaja misingi 16 ya imani, lakini pia vitabu vyote ambavyo vinapatikana katika kitabu cha Biblia. Nipo na moja kati ya mtoto ambaye atakwenda kututajia misingi 16 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yosia Wenceslaus Elias.
Matei. Si ndio eh?
Ndio.
Haya, sawa. Unaweza kututajia misingi 16 ya imani?
Ndio.
Naomba ututajie.
Msingi wa kwanza, maandiko yaliyoviviwa. Msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Msingi wa tatu, uungu wa Bwana Yesu. Msingi wa nne, anguko la mwanadamu. Msingi wa tano, wokovu wa mwanadamu. Msingi wa sita, maagizo ya kanisa. Msingi wa saba, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Msingi wa nane, ushahidi wa ubatizo katika Roho Mtakatifu. Msingi wa tisa, utakaso. Msingi wa 10, kanisa. Msingi wa 11, huduma. Msingi wa 12, uponyaji wa kimungu. Msingi wa 13, tumaini lenye baraka. Msingi wa 14, utawala wa Yesu Kristo miaka 1000. Msingi wa 15, hukumu ya mwisho. Msingi wa 16, mbingu mpya na nchi mpya.
Asante sana Ana. Na unaweza kututajia vitabu ambavyo vinapatikana kwenye Biblia? Hebu tutajie.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza na wa pili, Samueli wa kwanza na pili, Wafalme wa kwanza na wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili na watatu, Yuda, Ufunuo.
Asante sana. Mtazamaji, umeona ni kiasi gani ambavyo watoto hao wana uwezo mkubwa, lakini pia ametutajia misingi 16 ya kanisa la TAG, lakini pia vitabu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya kitabu kitakatifu cha Biblia. Mimi naitwa Raymond William, tupo katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ya maadhimisho ya kanisa hili la TAG kwa ngazi ya kanisa. Mungu akubariki sana.